Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba umekuwa na siku njema na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kwenye makala haya unayoyapenda, makala ambayo ni jukumu lako kutuambia unataka kumwona nani ambaye hujamuona siku nyingi, hujasikia kutoka kwake pengine kwenye redio ama televisheni. Ukituandikia sisi ni jukumu letu kuwatafuta na kuwaleta. Leo hii tumepata bahati ya kipekee kumpata mwanamuziki wa siku nyingi wa nyimbo za Injili, anaitwa Anastasia Mukabwa. Hili jina linatukanganya saa zingine tunasema Anastasia, Anastasia. Yuko hapa leo, atatuambia yuko wapi, anafanya nini, ametupangia yapi. Karibu sana kwenye makala haya. Mimi ni Mary Atwoli. Dada, karibu sana kwenye makala haya.
Be, asante, nashukuru.
Wakenya wanakupenda.
Amina.
Jumbe zimekuwa nyingi, zimezidi.
Wow.
Wanatuambia kwenye makala haya tunataka kumwona Anastasia, atuambie anaendelea vipi, mawazo yake kuhusu mambo mbalimbali, wanataka kusikia kutoka kwako. Ndiposa tumekutafuta na sisi tunakushukuru kwa maana ulitikia wito wetu na umefika.
Asante. Amina.
Karibu sana kwenye makala haya. Uhali gani?
Asante. Ni mzima, nashukuru Mungu. Asante kwa wapenzi wote wanaonipenda na nashukuru pia hata nawe kwa kunitafuta kuhakikisha ya kwamba leo nimejaajaa studioni.
Naam.
Asante.
Wakenya wanauliza uko wapi, unafanya nini, una mipango ipi jamani?
Asante wa Kenya, nipo bado ninaimba.
Umezungumzia Wakenya na ni jambo ambalo hata wale ambao walikuwa wanatuma jumbe zao, kuna wale ambao wanasema huyu Mtanzania, tutafutie Anastasia huyu Mtanzania. Hii Mtanzania ilitoka wapi? Kwa maana tumezungumza hapo, kaniambia wewe si Mtanzania.
Ni kweli watu wengi wanaishi wakijua kwamba Anastasia Mukabwa ni Mtanzania, lakini niko hapa basi kutengeneza hiyo ya kwamba Anastasia si Mtanzania, ni Mkenya. Na nafikiri pia kwa sababu watu wanasema mimi ni Mtanzania ni kwa sababu huduma yangu kwanza imeanzia Tanzania, na imeanzia Tanzania akiwa Rose Muhando ndio mentor, mama mlezi wa huduma hii. So nafikiri hiyo imechangia sana watu kuona mimi ni Mtanzania. Pia nimeimba na Watanzania, nimeficha kwenye video zao nyingi kama ya Boni Mwaitege niko ndani, kama video ya Neema Mwaipopo niko ndani. So nafikiri ndio maana watu wakaona kwamba Anastasia ni Mtanzania, lakini mimi ni Mkenya.
Naam.
Nimezaliwa Kenya, naishi Kenya, najivunia kuwa Mkenya.
Oh, nafurahi sana Wakenya wamesikia, na bila shaka sasa pengine swali hili litafikia kikomo.
Yeah. Amina.
Umezungumzia Rose Muhando, kabla tuzungumzie uimbaji wako na yeye, ulianza kuimba lini na vipi? Kwa maana kila mtu ako na story yake.
Ni kweli.
Unasema oh, nilikuwa mdogo sana, nilikuwa napenda kuimba, pengine mwalimu wa Sunday school aliniambia wewe waweza imba na kadhalika. Ulianza lini?
Asante kwa swali hilo. Nilianza kuimba zamani nikiwa mdogo, nasari, siku hizi inaitwaje?
Chekechea.
Chekechea.
Naam.
Nilianza kuimba nikiwa mdogo nasari pale, walimu wangu wakanotice ya kwamba nina kipawa cha kuimba. So mara nyingi tukiimba na wenzangu na pale soloist. Nilipotoka pale nikaingia primary nikaanza kuimba, Sunday school nikaanza kuimba. Yaani mimi nimeimba tu tokea utoto wangu mpaka leo bado naimba na siachi kuimba mpaka Yesu atakapokuja kunichukua.
Naam. Naam.
Ndiyo.
Yeah, ni Mungu peke yake, yeah. Ana neno la mwisho juu yako.
Una albums ngapi? Kwa sababu mimi nina nyimbo zako nyingi napenda. Kabla nikutajie tu, pengine tuambie uko na nyimbo ngapi ama albums ngapi?
Na nyimbo nyingi, kila siku natunga nyimbo. Na album karibu ya 7 hivi kama sijakosea, karibu album 7. Na hivi karibu najiandaa kutoa album nyingine ya 8. So album zangu ni hizo na nina nyimbo nyingi sana. Yeah, na bado natunga kila siku, maana ni kipaji Mungu amekiweka ndani mwangu, na pia kwenye familia yetu sote tunaimba. Mama yangu alikuwa anaimbaga, ni kwanza kwa nyanyangu kumzaa mama. Anaimba mpaka leo kwenye kwaya hapo Budalangi Katolika anaimba.
Naam. Ana miaka mingapi nyanya?
So ni kipawa.
Ni mzee sana, karibu miaka 80 na anaimba, anatembea tu, yuko strong, yuko vizuri.
Na anaimba jamani.
Anaimba, anatazama tu,
Hata hii makala anatazama sasa. Anaitwa nani jamani? Najua watu wa Ingo wanapenda salamu.
anaitwa Nyanya Magdalene. Anaimba, ni mzee lakini anaimba, bado anatembea na anamtumikia Mungu.
Naam.
So ni kipaji kwa kwenye familia, kila mtu kwetu anaimba, hakuna mtu aimbi.
Naam. Ukisema unatunga hizi nyimbo, unajua kuna watu ambao wanaandikiwa nyimbo. Wewe nyimbo zako zinakuja vipi? Kuna mtu ambaye anasema nilikuwa nimelala nikaupata wimbo huu, wengine ni ufunuo, wengine anasoma Biblia, pengine wengine ni story yake ya maisha yake ama maisha ya mtu anayemjua. Nyimbo zako unazipata vipi?
Asante. Nyimbo zangu zinakuja kwa njia tofauti na njia nyingi sana. Kuna nyimbo ambazo mhubiri akihubiri kanisani, akianza kuhubiri tu akiendelea, anaweza akagusia kitu pale pale katikati ya ibada, mimi tayari kuna kitu nishakipata. Ingawaje kwa watu wote wataona kama tu ni message ya kawaida, lakini kwangu mimi nitapata ujumbe wa tofauti sana. Kuna njia kama hiyo, nikisoma Biblia mwenyewe naweza nikapata ujumbe, labda nikiomba pia naweza nikapata ujumbe, ama naweza kuwa nimelala. Haswa sana zinakuja kwa design hiyo, nimelala, kama wimbo Kiatu Kivue, ni wimbo wa ndoto. So kuna zile nikilala pia naweza nikatunga, naweza pia nikawapa paka KTN hivi nilivyo, unanifanyia interview katika mazungumzo yangu mimi na wewe nikapata kitu cha kutunga.
Naam.
Unaona wimbo kama ule wa manamba wa matatu, nilikuwa stage nimesimama, so nikawa naangalia vile manamba wanabeba watu, wakifika pale na pwa mbao wanashuka, unaona, nikaona basi kumbe kuna Wakristo wengi pia wako makanisani, watu wamejaza tu makanisa, lakini sio wote wanaokwenda mbinguni. So napata ujumbe kwa njia tofauti tofauti, na kuna nyingine pia historia ya maisha yangu, kama wimbo wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima, historia ya maisha yangu. So napata nyimbo kwa njia tofauti. Kuna wimbo kama ule, kama si Mungu kwa upande wangu, adui zangu wangenimaliza. Ule ni wimbo ambao mimi mwenyewe nilivamiwa na majambazi nyumbani. So unaona napata natunga nyimbo kwa mazingira tofauti. Yeah.
Sasa kabla tuendelee, najua mtazamaji anangojea sana asikie ukiimba kidogo tu. Sijui kwanza wimbo gani ndio your favorite kabla tuendelee,
Kama si Mungu.
ama ule wimbo ambao umekupea umaarufu sana, ama viko tofauti?
Unajua pia katika uimbaji kuna wimbo unaweza ukampa mtu maarufu, lakini yeye kama mwimbaji ana wimbo wake na upenda.
Ni kweli. Naam.
Okay, lakini naomba niimbe ule ulionipatia umaarufu pia, hamna tatizo.
Naam. Ni wimbo upi?
Kiatu Kivue.
Kiatu Kivue.
Yeah.
Tuimbie hiyo, alafu pia hata huu wimbo wa Manamba pia tuimbie kidogo kidogo tu, watu wasikie kutoka kwako.
Aha. Okay. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu ulichotoka nacho kwa Farao, nakwambia mahali hapa ni patakatifu, hicho kiatu.
Kivue, kivue, kivue.
Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. E Mungu alinena naye Musa hicho kiatu ulichotoka nacho kwa Farao, nakwambia mahali hapa ni patakatifu, hicho kiatu. Musa hicho kiatu, Musa hicho kiatu. Nataka ninene nawe, nataka nikutumie, nataka nikuinue, nataka nikubariki. Watu wangu waangamia, taifa langu la Israeli, watu wangu wanasononeka, watu wangu wanateseka. Nataka nikutumie wewe ukaokoe taifa langu.
Kwa neema.
Yaani unaimba mpaka mtu anasema jamani, huyu dada. Hebu tuimbe wimbo ambao unasema unakunguza sana. Yaani unasema ukiwimba, yani umeimba ni mtu asikudharau leo.
Amen.
Maana kesho yako mtu haijui. Na tuambie pengine tuambie kidogo maisha yako ni magumu yapi ambayo umepitia ambayo yalikusukuma ama kushinikiza wewe kuimba wimbo ambao unahusiana na maisha yako.
Kudharau mtu ni mbaya. Ushuhuda wangu ni mrefu.
Kwa ufupi tu.
Kwa ufupi,
Naam.
Anastasia nimezaliwa Budalangi na mahali kuna kijiji kinaitwa Ihola. Afu ikatokea nimelelewa Mombasa. Mombasa yenyewe babangu alikuwa ni mchungaji, alafu alikuwa pia ni chief accountant wa kampuni ya Brooke Bond. Ikatokea akaugua kidogo then akafa. So tulipokwenda nyumbani kumzika, watu wa kwetu wakademand ya kwamba Mila mamangu afanye. Kumbuka mamangu ni mke wa mchungaji na ameokoka. So mama akasema hawezi kufanya zile mila. Na kulingana na desturi ya kwetu, na siku hizi naona wamebadilika. Hapo nyuma ilikuwa mila ni lazima, na hakuna mtu yoyote alikataa kufanya mila. So watu walijaa kwenye yale matanga sana. Babangu amezaliwa kijana mmoja katikati ya wasichana wanne. So wakati watu walikuja kwenye mazishi, hawakuja eti kuzika, lakini sifa ya mamangu ilienda sana ya kwamba kuna mwanamke amekataa kufanya mila. Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni kitu cha historia. So watu walijaa kwa yale mazishi kuja kumwona mama aliye na kichwa kigumu amekataa kufanya zile mila. Mama akasema mimi nimesimamia wokovu. Sitasahau kwenye yale matanga tulikuwa tuko wadogo na mimi ni second born kwetu kipindi hicho. Watu walimpiga mamangu na mama ameachwa na mimba kubwa, wakati wowote angeweza kujifungua. Walimlazimisha utafanya mila, mama amekataa, wengine wanampiga, yani kukawa na vita kwenye matanga. Na kwa sababu ndugu zake mamangu nao walipoona ndugu yao wanapigwa wasingekubali. Kwa hivyo na wao pia waliamua kuact kumtetea ndugu yao. Kwa hivyo kulikuwa na vita sana. Ilipofika pale kaburini tunataka kuzika, bado kuna vitu vingine wakataka mama afanye, bado mama akakataa. Na akatuambia pale pale msifanye chochote. Kumbuka umemtoa ndani ya nyumba wakimburuta na mimba kubwa, anytime anaweza akajifungua. So kwenye yale mazingira wakati watu walizika, wale wazee wakataka tufanye mila fulani, mama akakataa. Mimi na watoto wangu sisi tumeokoka. So walimuona mamangu kama anataka si, yani kule kukataa kufanya zile mila ni kama zingetuadhiri baadaye tungekufa. Lakini mama yeye alielewa ni nini anachokifanya, ingawaje wao hawakuelewa. So wakati mama alikataa tufanye zile mila, watu waliongea pale pale kwenye kaburi. Pale pale tunataka kuzika. Wale wazee walipoona kwamba tumekataa, wakasongeza vile vitu ambavyo walitaka tufanye, tumekataa. Watu waliosha mkono wazee pale na maji wakamwaga pale na watu wakaondoka. Hakuna mtu yoyote aliyeruhusiwa kutusongelea wala sisi kwenda kwa mtu yoyote kwenda kucheza, maana kuna dawa ambazo tutakiwa tumkunywe na hatukunywa, kwa hivyo hatujatakasika. Wao walijua sisi ni najisi. Ilileta shida sana, na wakawa wamepanga kwamba wakati mama atajifungua, walijua atajifungua wakati wote, bado kuna mila atazifanya, na mama akawa amejua. Usiku ule tumepanga tunakimbia kutoka kwetu, usiku wa manane, mama akatoka nje ya nyumba saa 7 za usiku na akajifungua mwenyewe peke yake na ile taa ya koroboi. Alipotoka nyumba akajifungua. Sasa mimi nimeshtuka tu usingizini ghafla, nikaona mama hayupo, lakini nasikia nje mtoto analia. So katika yale mazingira, mama mama, hakuna mtu anaitikia. Nikishika mlango kwa wazi, nikaamua kufuata ile sauti, nikajua mama amejifungua. Nikitoka nyuma ya nyumba nikapata mama amejifungua na yuko peke yake. Niliposikia na kanyaga nyayo za miguu, akasema ah, naitwa Kaki. Kaki, rudi ndani, mimi niko sawa. So akabeba mtoto akaja ndani, mimi nikawa nishamsha wale ndugu zangu wengine wadogo zangu. So nikamuuliza mama, tutasafiri? Akasema lazima tuondoke. Tusipoondoka hapa itakuwa mbaya zaidi, lazima tukimbie. So mama akapumzika, ilipofika kama saa 10 basi tukafunganya mizigo, watu wamelala, tunakimbia kutoka kule tulikozaliwa, tunakimbia tunarudi kule tunakokaa. Mambo hayo yaliaffect maisha yetu, hatukuwahi rudi kwetu mpaka baada ya miaka 28 ndio tuliwahi kurudi kwetu nyumbani, kwa sababu ile picha tuliondoka nayo ilikuwa mbaya sana. Kumbuka tunakimbia kwetu na tunakimbia watu wetu. Sasa tuliondoka na picha mbaya tokea utotoni mpaka tuko watu wazima. Tulirudi hivi juzi baada ya mimi kuimba. Baadaye tukaja tukateseka. Sasa wacha nirudi nyuma kidogo. Tumeteseka, nimelelewa kwa nyumba za watu, nimefua manguo kwa nyumba za watu, nimekuwa maid kwa manyumba za watu. Wakati mwingine unachukuliwa na familia kama makazi zako, unafikiri unaenda kusaidiwa, kumbe kule wewe ndio unakuwa kama mfanyikazi na mtumwa. Kwa hivyo maisha hayakuwa mazuri. Tuliishia Kongowea sokoni kwenda kuokota vyakula pale sokoni, sitasahau. Mungu ambariki yule aliyejenga lile soko, limelisha wengi. Tulikuwa tunaokota pale sokoni vyakula. Wakati mwingine mtu amebeba gunia lake na anapita na viazi, na wakati mwingine limetoboka, vitu vikianguka, asingeweza kukuambia kwamba vitu vimeanguka. Mimi kwangu ningeona ni muujiza Mungu ametenda. Ni kuokota vile vitu vyako vimeanguka, unaweka kwenye paper bag yako, basi unamshukuru Mungu. Kwa hivyo hayakuwa mazingira mazuri sana. Maana hata kama unateseka huko Mombasa, huwezi kurudi nyumbani. Mnatesekea huko huko. Maana ukikumbuka ile picha mliotoka nayo nyumbani ilikuwa mbaya zaidi. Lakini leo namshukuru Mungu, baada ya mapito yote na zile changamoto tumepitia, maisha ya uchungu ya kufungiwa nyumba, landlord akitokea watu wote wanasimama nje, wanasimama kwenye milango yao, kila mtu anacheki leo sinema itakuja kwa design ya aina gani. Lakini namshukuru Mungu, kumbe jamani, unapopitia mapito Unapodharauliwa ndio Mungu anaandaa ushuhuda. Unapolia ndio yeye anaitwa mfalme wa amani, atashuka yafute machozi yako. Kumbe wakati unachoka na maisha ndio mwanzo mpya wa Mungu uingilia kati, akaanza hatua mpya na maisha yako. Ndio Mungu siku moja akanikutanisha na binti moja, huyu dada Rose Muhando, malkia wa muziki, na nilipokutana naye kanisani kwetu, ndio yule dada Mungu aliongea naye kwa sauti kulingana vile mwenyewe aliniambia, na hapo ndipo alitokea kunishika mkono. Baadaye akanipeleka kwao Tanzania, ndio maana watu wanasema Anastasia ni Mtanzania.
Naam.
Akanigharamia albamu yangu ya kwanza, maana sikuwa na uwezo wa kurekodi, lakini nilikuwa naimba tu kanisani kwa praise and worship team. Basi akanilipia, nikakaa kwake karibu miezi 3 nikiwa nyumbani ananifundisha kuimba, na baadaye ndio nikatoa albamu yangu ya kwanza inaitwa Umenitoa Shimoni.
Naam.
Na siku moja nikiwa nimelala, Mungu akanipatia wimbo nikiwa nimelala kwenye ndoto. Huu ni ujumbe nakupatia, nenda ukaseme na watu wangu. Nataka niwabariki, lakini kuna viatu wamevaa vya dhambi. Nataka niwainue, nataka waione mbingu, wavue vile viatu. Ndio nilipotoa albamu ya Kiatu Kivue. Mungu akatumia albamu ile kubadilisha historia ya maisha yangu na familia yangu na kila kitu changu, machozi yakafutwa na nikaona maisha mengine. Nasema Mungu apokee utukufu. Ndio watu wa kwetu wakasikia huyu anaimba, basi ndio yule,
Amen. Wakaanza kukusalimia kwa heshima.
ndio wale waliotoka hapa kwa design hino na hivi na vile. Na baadaye Mungu alitenda muujiza after 28 years, kaandaa crusade, tukaenda nyumbani, na yule dada yangu alizaliwa nyuma ya nyumba, yuko Jerumani, anaishi German, ni citizen wa huko, na niko na mdogo wangu pia ni mchungaji, anaishi German pia ni mchungaji kule. So niliwaita nikamwambia kipindi hiki Mungu amesema nami, turudi nyumbani tukawahubirie watu wetu ya kwamba wanaokudharau ipo siku watakusalimia kwa heshima, na vile vilivyodharauliwa bado Mungu kwake ni vya thamani, anaweza akavichukua na akafanya kitu navyo.
Naam.
So tukarudi nyumbani tukahubiri Injili, watu waliokoka sana.
Kweli.
Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. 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 Mateso yako ni ya muda tu, Mungu akuandalia ushuhuda. Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Daudi alikuwa mchunga kondoo, Mungu kamwinua kuwa mfalme. Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
We. Anastasia, yani unabariki. Kwa kweli tuzungumzie uimbaji.
Mungu apokee utukufu.
Kuna watu ambao wanaimba kwa sababu ni huduma.
Amen.
Kuna wale wanaimba kwa sababu ya umaarufu na pesa. Zungumzia swala hili.
Nataka niseme tu na wewe unayesikiliza, labda uko pale mwimbaji na labda ni mchungaji pia. Katika kitabu cha Genesis 11 kuna watu ambao Mungu alipoumba wanadamu, wanadamu wakakaa wakawa na akili na wakaona ya kwamba ni vyema watengeneze mnara ili waweze kumfikia Mungu. Lakini malengo ya kutengeneza mnara ule ilikuwa ni kwamba wakishatengeneza mnara ule wajitengenezee jina, wapate jina kupitia katika ule mnara. Walikuwa na kitu kizuri walichokuwa wanakiwaza, lakini motive, agenda ya kutengeneza kile kitu ilikuwa ni mbaya. Walitaka wajitengenezee jina kwenye miji, watu wawajue. Siku zote ikiwa utaingia kanisani utaitumia injili kwa malengo ya kujitengenezea jina, Mungu atakudisappoint. Huo ni moto wa makaratasi. Utaonekana umewaka kwa kishindo, lakini hakuna mahali utaenda, utazima kwa kishindo. Lakini ukijenga mnara kwa lengo ya kwamba ama chochote unachokijenga, ama ni huduma, ni kanisa, ni uimbaji, chochote kile unachokifanya ili kimtukuze Mungu, basi Mungu atakuheshimisha, atakupa jina ambalo wewe hukudhani unaweza kuwa nalo, atakutengenezea heshima ambayo si ya kawaida, atakufanya watu wakupende. Mweke Mungu mbele kwanza, hayo mengine unayoyataka yaweke nyuma. Utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, mengine unayotaka utazidishiwa. Wacha kutafuta fame kupitia kwa jina la Mungu ama kupitia kwa jina la Yesu. Mungu atakudisappoint. Wachana na hiyo.
Amina.
Yeah.
Tuzungumzie changamoto za waimbaji wa sasa ikilinganishwa na waimbaji wa awali. Maana waimbaji wa sasa wanazungumzia changamoto pengine za ma DJ kutocheza nyimbo zao, wengine bila shaka ni fedha na kadhalika.
Changamoto ziko kila huduma ama kila yeyote leo unayemwona amesimama mahali amefanikiwa, Lazima kuna changamoto alikutana nazo, lakini kitu kimefanya aweze kusimama leo na aweze kung'ara. Hata dada Mary Kilobi unapomwona leo ameng'ara, kuna changamoto amepitia, lakini kitu kilichokufanya leo umesimama, hata leo tunakucelebrate, hata leo tuko hapa na wewe, kwa sababu ulivumilia, haukuangalia mapito na vitu ambavyo watu wanasema kwa kuvunja moyo, maana kusemwa ni kawaida, vita ni kawaida, na siku zote mti wenye matunda haukosi changamoto ya kupigwa mawe, lakini hatuto concentrate kwenye mawe.
Kabisa.
Huwa naambia watu, mtu akikurushia mawe, wewe yakusanye yale mawe yachukue, alafu yajengee gorofa, panda juu ya gorofa ukae, alafu wenyewe watakuona ukiwa juu ya gorofa, watakusalimia kwa heshima.
Kweli kabisa.
Changamoto hazikosi, lakini ili uweze kufanikiwa na kushinda zile changamoto, inabidi wewe uwe na mawazo ya kuinuka juu zaidi ya ile changamoto. Mawazo yatakayokusaidia wewe, kwanza uwe mwombezi. Pili, wewe ndio mwenye ndoto, unajua unataka kufika wapi. Usiangalie wanaosema na kukuvunja moyo. Tatu, concentrate kwenye ndoto zako. Kwa wewe mwimbaji ama mchungaji, ukisha concentrate kwenye ndoto zako, isome sana neno la Mungu, maana liko pale kukutia nguvu, na ukishaomba basi utafanikiwa. Mungu naye mbinguni anaangalia moyo wako wa ushujaa uko kiasi gani. Ukijivika moyo wa ushujaa, akamwambia Yoshua, uwe hodari mwenye moyo wa ushujaa, maana nilikuwa na Musa na hata wewe nitakuwa nawe. Bado Mungu atakuwa na wewe na utafanikiwa. Huenda ikawa una nyimbo nzuri na ma DJ bado hawajacheza nyimbo zako. Kwa wakati wetu hapo nyuma sisi tukianza hatukujuana na mtu yoyote, lakini tulimtegemea Mungu, na ukimtegemea Mungu atakuintroduce kwa watu. Yeye mwenyewe Mungu atafanya njia.
Naam.
Maana mimi nikisha nikianza kupigia dada Mary, naomba nije interview, lakini Mungu hajaniweka ndani ya moyo wako.
Naam.
Unaona inakuwa ni changamoto, na labda wewe kuna mtu Mungu ameweka mtu ndani mwako.
Kweli.
So nitaona tu dada Mary ana kiburi, ana maringo. Mwachie Mungu hivyo.
Ukishasema hivyo unanikumbusha wimbo wako wa kalenda ya Mungu.
Si kama ya mwanadamu.
Sasa tupatie wimbo pia kidogo, kwa sababu leo tunataka tu kubarikiwa kalenda ya Mungu.
Amina.
Na leo naomba ninyamaze. Na ujua, lakini sitaki kuharibu.
Oh, mbona unaimba tu vizuri waribu?
Hapana, naharibu jamani. Yaani sauti yako mpaka mwenyewe nataka ninyamaze nikuangalie.
Nashukuru Mungu. Kalenda ya Mungu si kama ya mwanadamu, si kama ya mwana, wala mawazo ya Mungu si kama ya mwanadamu, yelele si kama ya mwanadamu.
Ya mwanadamu, mwanadamu, ya mwanadamu, kama ya mwanadamu.
Mungu ana mawazo yake na njia zake.
Watu wasubiri tu kalenda ya Mungu ikifika, ikiwa ni wakati wa Mungu, tarehe ambayo Mungu amekuandikia, mambo mazuri yatatimia.
So Anasema when the right time comes, I the Lord will make it happen.
Naam. Naam.
Yani wakati wangu ukifika, mimi Mungu nitaifanya itimie.
Naam. Amina.
So wakati wa Mungu ukifika, yeye Mungu atafanya itimie. Wacha kukimbizana na ma DJ.
Naam.
Wewe kimbizana na Mungu. Ukikimbizana na Mungu, Mungu atafanya hiyo kazi yako itakuwa rahisi sana. Haitakuwa vile wewe unapofikiria.
Yaani nimekusikiza hata nashindwa kama nikuulize kauli ya mwisho. Nitakuuliza tu kwa sababu pengine kuna kitu ambacho ungependa kusema ambacho haujasema, kwa sababu nahisi kwamba umezungumza sana kutoka ndani ya roho yako na wanaokutazama.
Amen.
Lazima kuna mtu ameinuliwa, lazima kuna mtu amebarikiwa, kuna mtu amejengwa. Lakini kwa dakika moja tu dada, tukimalizia, ungependa kutuambia nini?
Amen. Napenda ni kutie moyo wewe ambaye unang'ang'ana maisha, biashara, chochote kile unachong'ang'ana, ndoa, kuna vitu vingi unakutana navyo, changamoto ambazo zinakuvunja moyo. Nataka nikutie moyo kwenye moto, hapo kwenye moto ndio kuna baraka zako. Kwenye hiyo hali unaiona kana kwamba ni ngumu sana. Wakati mwingi ukiangalia kwenye Biblia, wote walioinuliwa na Mungu, Mungu huandaa mazingira, very hostile environment, mazingira ya uchungu sana na ya maumivu ndio aweze kumuinua mtu. Ukiangalia mazingira ya Yusufu, akauzwa, akafanya nini, unaona inakuwa mazingira magumu. Lakini mazingira yale siku zote Mungu yatumia ili aweze kukuintroduce wewe kwenye viwango vingine. Huwezi kwenda kwenye viwango vya juu kama hujapita kwenye mtihani. You must pass the test. Ukishapita mtihani, then promotion Ina take place. Vumilia kwenye hiyo changamoto, Mungu ataka kuitumia ili akuinue.
Naam.
Usisahau kumtafuta Mungu, usimwache Mungu kwa sababu ya mapito. Hapo ndani kuna baraka.
Amina.
Yes.
Asante sana dada Anastasia Mukabwa. Leo makala yamewaka moto. Leo ni baraka tele.
Amina. Mungu apokee utukufu.
Asante sana, tunakushukuru sana.
Amen.
Mungu akubariki na endelee kukuinua.
Amen. Asante.
Mtazamaji, sijui kama umebarikiwa, mimi nimebarikiwa sana. Na tunakushukuru kwa kuendelea ama kuchagua makala haya na kuendelea kuwasiliana nasi, kutuambia ni kina nani unawataka, kwa sababu wewe ambao ulitaka kumuona Anastasia bila shaka umefurahia na najua umebarikiwa sana. Wikendi ijayo utakuwa na mgeni mwingine. Endelea kutuma jumbe zenu, mtuambie ni nani mngependa kuwaona kwenye makala haya, nasi tutafanya hivyo. Tuma maoni yako kwenye nambari 22155 au kupitia mtandao wa Twitter at KTN News, at KTN Kenya au at Mary Kilobi, na tutaweza kuwatafuta. Kwa heri kwa leo.